Watu ni miujiza inayotembea.
Ukiwa na watu wema una miujiza.
Ndio hiyo sasa.
Ukiwa na watu wabaya, basi maisha yako ina matatizo.
Sikia maneno. I'm telling you.
Kuna uwezekano hupendi yule mtu ambaye yuko karibu na wewe. Mkubali jinsi alivyo, kwa sababu ya kusudi ambalo Mungu ameleta ndani ya maisha yako kupitia kwa huyo mtu.
Unajua, nakaa nikiwaza vile ambavyo kuna mtu alisema kwamba do not, inaitwaje? Burn, is it burning bridges?
Yes.
Kitu kama kile, eh?
Usichome daraja ambazo ulipitia ama kwa sababu huzihitaji tena wakati huu.
Usichome daraja. Ndio. Ehe.
Kesho hujui ya kesho.
Na hata mwingine akasema hivi ya kwamba unapotoka mahali, unapotoka mahali usigongeshe ile milango kwa nguvu.
Naam. Naam.
Do not bang those doors. Kwa sababu huenda siku moja utarudi kubisha ile milango.
Waswahili wanasema mchama ago hanyeli huenda akawia hapo.
Ai. Mchungaji, hicho ni Kiswahili.
Hicho ni Kiswahili.
Hiyo ni methali gani hiyo?
Hicho ni Kiswahili. Mchama ago hanyeli huenda akawia hapo.
Wewe. I tell you.
Usiharibu mahali ambapo upo leo kwa sababu unaenda.
Ndio. Ndio.
Kuna siku unaweza tamani kupitia hapo.
Kabisa.
Usikosee mtu kwa sababu unaona hana faida kwako leo. Kesho unaweza tamani kupitia. Nasisitiza hili jambo jameni.
Sisitiza mchungaji.
Sijui ni kwa nini Mungu Roho Mtakatifu ananiambia hii jambo hili.
Sisitiza, sisitiza. Yes, sisitiza.
Hujui ni kwa nini.
Yes.
Usimtupe mtu kando kwa sababu leo anaonekana hana faida. Kesho huijui. Na Mungu anajua kunyenyekesha watu. Utapita ukimbie hata kunyenyekesha mpaka baadaye atakuleta kwa yule mtu ambao ulidharau. Na hapa ndio unakujanga sasa umefunika macho kwa sababu ya aibu.
Aibu imekukula.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa jemedari mkubwa sana katika nchi ya Syria kwa jina Naaman.
Yes.
Na huyu mtu alikuwa amepatia nchi ya Syria ushindi mkubwa kupitia, kwa maana alikuwa jemedari mwenye nguvu na mwenye akili. Lakini huyu Naaman alikuwa na ukoma. Lakini kuna mtu ambaye Mungu alileta katika nyumba yake.
Ndio.
Na huyu alikuwa ni mfanyikazi.
Yes.
Baada ya Naaman kutafuta mahali, kila mahali msaada wa uponyaji akashindwa. Biblia inasema msichana wa kazi ambaye alikuwa ametekwa nyara kutoka nchi ya Israeli akaambia Naaman, we boss, kuna nabii katika nchi yetu anaitwa Elisha.
Ndio.
Laiti ungeenda umuone. Ukimwona huyo mtu atakuponya.
Ndio. Yeah.
Kwa kawaida mtu huwa hasikizi ushauri wa house girl.
Ni kweli. Anamuona, ataniambiaje?
Anamuona anamdharau.
Ndio.
Lakini Naaman alisikiza ushauri wa huyu msichana wa kazi, kijakazi. Tena sio tu kijakazi ambaye ameajiriwa, huyu ni mjakazi ambaye ni mtumwa, maana alitekwa nyara kutoka nchi nyingine. Na akasikiza ushauri wake na akaenda akaonana na nani?
I tell you.
Na nabii Eliya.
Yes.
Nataka nikuulize swali.
Yes.
Naaman alipona ama hajapona?
Alipona.
Kuna watu leo hii wamechelewa kupona kwa sababu wamedharau wale watu Mungu amewatuma kama malaika wa kuwashauri. Maana wakati mwingine Mungu akituma mtu kwa maisha yako, huwa hakuji package vizuri vile unataka.
Ndio. Vile ambavyo unataka. Yes.
Anakuja na mavazi yake ambayo amepakejiwa, inakaa ya aibu aibu, inakaa iko chini, anakaa mtu anaongea sana, anakaa mtu unaweza kudhania anataka kukupiga, kuombea, anataka kufanya nini, anakaa unamdharau because ya maybe huyo mtu alipitia mahali pengine, alipitia maisha mabaya. Ni ukweli alipitia maisha mabaya, lakini ameletwa hapa purposely kukusaidia wewe. Acha kuangalia, wacha niseme mfano huu.
Ndio.
Ukitazama miguu ya mkamua ng'ombe, hutakunywa maziwa.
Kabisa.
Ukitazama miguu ya mbeba ujumbe, hutasikia ujumbe wake.
Ndio. Yes.
Kuna watu ambao Mungu analeta katika maisha yako, sura zao, maisha yao, lifestyle yao, hali yao haikai kama, lakini ndiye. Walimdharau Yesu maana alizaliwa akawekwa kwenye hori la ng'ombe, toka familia maskini, mpaka kaka zake wakina Yakobo, wale ambao wameandika kitabu cha Yakobo, wakasema wewe wacha ujinga bwana. Unatuambia tu wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mungu. Wewe wacha. Si wewe ufanye muujiza hapa tuone wewe kama si wewe ndugu yetu tu. Maana walikuwa wamezaliwa na yeye. Lakini wakati Yesu alikufa akafuka, kaka zake kama Ayubu, ya Yakobo ambaye ameandika kitabu cha Yakobo, waliangalia wakasema, oh, kumbe wewe alikuwa mwana wa Mungu.
Yes.
Na ndiposa ukitazama hata maandishi ya Yakobo kwa Biblia iko inaongea mambo ya kuchunga ulimi, mambo ya imani na matendo.
Yes, James, ndio.
Yaani anaongea na hekima na uoga fulani. Kwa sababu gani? Alikuwa mmoja wale ambao walikuwa wanapinga. Wacha nikwambie leo, yule unapiga leo, kuna uwezekano ndiye amebeba muujiza wako.
Yeah. Ndio. Hallelujah. Maintain, develop na umaintain hiyo relationship vizuri.
Develop and maintain good relationship.
Ichunge, chunga sana huo uhusiano.
Na hesabu kila relationship ambayo imekuja kwako, hata kama unasikia uchungu, hesabu kila relationship ambayo imekuja kwako ni kama imetumwa na Mungu.
Ndio. Wow.
Kuna ingine ni chungu ya kukurekebisha wewe na kukufanya wewe uishi ukae vizuri.
Yes.
Wacha kushift, wacha kuchange trajectory because upendi mahali hapo. Ukianza safari Na ujigonge haimaanishi rudi nyumbani. Panguza, endelea na safari yako. Ukianza kukula na ujiume ulimi, hauachii pale kukula, utakaa ukunywe maji na uendelee kufanya nini? Uendelee tena kukula. Hata meno inaishi kwa mdomo mmoja, lakini huwa haiumani.
Na kwa hivyo ni vizuri sana kujua ni nani ambaye Mungu amemtuma katika maisha yako.
Hesabu kila mtu ni kama ametumwa na Mungu.
Ametumwa na Mungu.
Wacha, okay, kuna watu ambao leo hii wana work kama spying demons. Kazi yao ni kuchunguza maisha. But wacha nikwambie, aliye ndani mwako ni mkuu kuliko aliye ndani ya mataifa.
Ni mkuu
Ignore them. Hesabu kila mtu ni kama ametumwa kwako na Mungu. Na ukihesabu kama ametumwa kwako na Mungu, utapata faida ambazo amebeba. Lakini ukimwona kama adui, ukimwona kama pingamizi, kama opposition, kama competitor, utakosa the main concept, sababu ambayo Mungu amemtuma katika maisha yako.